Like a rabbit. This is quite unfair.
Nguvu kupita kiasi na polisi, udhalilishaji na kutiwa mbaroni kwa waandamanaji na wanahabari wakati wa maandamano ni baadhi ya ukiukaji wa haki za raia, kwa mujibu wa ripoti ambayo imezinduliwa na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International pamoja na lile la Civicus. Ripoti hiyo imeangazia baadhi ya ukiukaji wa haki za binadamu ambao umekuwa ukishuhudiwa nchini Kenya, hasa kwenye maandamano. Na mwanahabari wetu Husna Mohamed anaangazia ripoti hiyo.
Maandamano nchini Kenya yamekuwa jambo la kawaida kwa wanaotaka kuonyesha ghadhabu zao kuhusiana na jambo fulani, wengi wakitaja maandamano kuwa lugha pekee inayoeleweka na serikali. Hata hivyo, maandamano nchini Kenya yamekuwa yakiambatana na hatari kubwa, hasa kuishia maafa na uharibifu wa mali. Mara nyingi nchini Kenya, haki ya kimsingi ya kujumuika, kukusanyika kwa amani na kujieleza, matokeo yameambatana na hatari ya vurugu na hata maafa.
The violations also affect different groups quite differently. So you'll find in some countries, for example, women human rights defenders are more affected by incidents of civic space violations.
Kulingana na ripoti ya shirika la kimataifa linalotetea haki za binadamu la Amnesty International pamoja na lile la Civicus, ripoti yenye mada People Power Under Attack 2022, yaani mamlaka ya raia chini ya hujuma mwaka 2022, sheria kali, uzuiaji wa uhuru wa vyombo vya habari, vitisho, kukamatwa na kuzuiliwa kwa wanahabari na zile zinazopinga maandamano ni miongoni mwa haki 10 za binadamu zinazokiukwa. Hivyo basi kuna haja kwa serikali kuweka mazingira bora na ya amani kwa wanaharakati, wanahabari na raia kujieleza kwa uwazi na uhuru bila hofu ya kunyanyaswa au kulipizwa kisasi.
So attacks on journalists usually are either, during campaign season, for example, in Kenya, we saw this also quite a lot. We have security personnel for county officials, government officials, usually attacking journalists. The biggest violation in terms of the country was actually protest disruption. And the protest we had last week on the cost of living are a true testament of this particular violation.
Constantly normalizing the fact that people need to be penalized for speaking out, and that's something we really need to look out for.
Ripoti hiyo imenakili umuhimu wa kupunguza utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, kutozuia na kuvuruga maandamano ya amani. Aidha, wametaka uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu vifo na mashambulizi yanayoshuhudiwa wakati wa maandamano na waliohusika kufikishwa mahakamani.
We don't see the youth going to the streets as much in the country, but you will find that online protests actually have created quite a lot of traction in terms of issues, also online petitions and things like that. Those kind of protests also do get quite a bit of traction.
So we're kind of living in this dichotomy where on one hand governments are more repressive and less open to hearing what people have to say, but on the other hand, the willingness and the ability of people to organize and mobilize even under the most difficult circumstances is much higher now than it has ever been before.
Ripoti hii inatolewa wakati kumeripotiwa maafa kwenye maandamano ya upinzani, watu wasita wakiripotiwa kufariki kwenye maandamano ya wiki jana ya Sabasaba, huku mengine yakiripotiwa kwenye maandamano ya Jumatatu, akiwemo mtu mmoja mjini Emali, kaunti ya Makueni, watatu wakipoteza maisha eneo la Mlolongo na mtu mwingine mtaa wa Kitengela. Husna Mohamed, KTN News, kaunti ya Nairobi.
Na kamati ya hospitali ya Chiromo wamepiga jeki mradi wa kusaidia kupambana na tatizo